Kistaajabu ya Musa ya Mathare North ya kungoja. Wakazi wa mtaa wa kwanza wa Mathare Kaskazini walishuhudia kioja pale maiti ilidinda kusafirishwa jana usiku hadi eneo la Kendu Bay kwenye kaunti ya Homabay. Maiti ya mwenda zake Peter Otieno ilisafirishwa baadaye leo alasiri mishale ya saa 9 kasorobo hivi baada ya jamaa zake wa karibu kufanya mila na desturi ya jamii ya Waluo ambapo maiti ilibembelezwa na kubadilisha mwili wa marehemu kwenye jeneza ili kichwa kilalie upande wa nyuma ya jeneza. Mwanahabari wetu Patrick Amimo alishuhudia kisanga hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hapa kando ya barabara katika mtaa wa kwanza wa Mathare Kaskazini ambapo maiti ya mwenda zake Peter Otieno ililazwa baada ya safari ya kumpeleka Risavu kuleta mushkil. Jamaa yake na watoto walisalia hapo wakichomwa na jua, huku wakazi wa Mathare wakikusanyika hapo kujionea kioja. Kulingana na duru za wakazi, magari ya kwanza mawili yaliyojaribu kumsafirisha marehemu yalikumbwa na kasoro. Aidha, gari la tatu lilifika kusafirisha marehemu jana usiku mwendo wa saa 4, lakini safari haikufua dafu kwa vile gari hilo lilikumbwa na matatizo.
Marehemu ilikuwa inafaa fike leo asubuhi na ni gari dereva amesema clutch imeungua. Sasa ilikuwa inabidi kifika leo asubuhi ipelekwe garage, imepelekwa. Tunangoja hiyo gari. Kwa upendo ya Mungu tunajua tutafika.
Wakazi waliofika hapa kushuhudia kisa hiki walitoa maoni yao kuhusu tukio hilo.
Kuna maneno ya mwili makata, mwili nakataa ya nini? Tunajua Mungu anaweza na anaweza yote.
Je, iwapo marehemu atadinda kusafirishwa, suluhu ingalikuwa nini?
Kama itakataa kabisa kabisa, area zikuwe Lang'ata.
Dada yake amwambie sisi hatuzikwangi Nairobi, tuko na kwetu, sisi tunaenda kuzika nyumbani. Ama ule bibi yake kama ametangulia nyumbani akuja Nairobi.
Achukuliwe kwe miguu ziangalie pande za kwenda ushago. Sasa kichwa iangalie Nairobi, alafu atafika tu, hakuna maneno hapo.
Yamkini jamaa ya marehemu iliamua kufanya mchezo wa paka na panya na wanahabari waliofika hapa kushuhudia kioja hicho. Baada ya kung'amua wanahabari wameondoka, walifika halahala mishale ya saa 9 kasorobo na kufanya mila na desturi ya jamii ya Waluo. Wakazi walioshuhudia wamearifu maiti ilibembelezwa kabla ya kichwa kubadilishwa kwenye jeneza ili kulalia upande unaostahili kulalia miguu kabla ya kung'oa nanga hadi Kendu Bay. Maadamu tambiko ilitimizwa, ni matumaini yetu safari ilikuwa shwari. Patrick Amimo, KTN Leo.